Ni siku nzuri kwa wana Arusha. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Flightlink kwa kuanzisha safari nyingine kutokea Arusha kwenda Mwanza. Kwa kweli inatia moyo kuona kwamba sekta ya anga inazidi kupanuka. Sasa inakuwa rahisi kwa mtu kutoka Arusha kwenda Mwanza na Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hii yote inanogeshwa na nini? Kwa sababu serikali pia inaongeza jitihada ya kuboresha miundombinu. Kama mnavyojua kiwanja cha Arusha kimeboreshwa na bado tunaendelea kuongeza kunogesha mazingira ya uwanja. Sasa hivi ujenzi umeanza wa kuweka taa. Kiwanja hiki kitatumika masaa 24 muda si mrefu. Hivyo basi naomba nichukue nafasi hii kuomba wana Arusha na Watanzania kwa ujumla mkitumie kiwanja hiki kwa faida, kwa sababu serikali inajua kiwanja hiki ni cha kimkakati. Kwa kweli inatia moyo kwa sababu safari ya kwanza nimeona tayari na abiria zaidi ya 44 kwa kuanzia leo. Na hii ndege ina kapasiti ya abiria ngapi? 72. Kwa hiyo maana huu ni mwanzo mzuri. Na kwa kutokea Mwanza pia kuna abiria zaidi ya 40. Kwa hiyo naweza nikasema ni mwingiliano mzuri katika kukuza uchumi, lakini pia kurahisisha maisha kwa Watanzania. Kwetu sisi tunasema kila unapoona ndege zinaongezeka, safari zinaongezeka, haya kwetu ni mafanikio. Kwa sababu serikali imewekeza kuhakikisha kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege inaongeza tija na ufanisi kwa watoa huduma ambao ni kama haya mashirika ya ndege. Safari ya leo ukiacha kwamba itakuwa na faida ya kibiashara, lakini ina faida ya kitalii kwa sababu tunajua Arusha ni sehemu ya utalii. Na kama unavyojua inaunganisha Arusha na Mwanza, na kwa ufupi unaweza Mwanza ukaenda Serengeti, ukapitia Arusha kwenda Serengeti. Kwa hiyo tunaona kama ni inazidi kufungua mlango kwa sekta ya utalii.
Meneja wa uwanja wa ndege wa Arusha amesema kwamba kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024-2025 kiwanja hicho kimekuwa na ongezeko kubwa la abiria hadi kufikia 400,000.
Kwa majina naitwa Edgar Mwankuga, meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha. Hii ni mara ya kwanza, hatujawahi kuwa na ndege ambayo ni ya ratiba rasmi kama hii kutoka Arusha kwenda Mwanza na Mwanza kuja Arusha. Kwa hii ni mara ya kwanza kabisa tangu kiwanja kianzishwe mwaka 1950. Kwa sasa tuko na mradi wa kufunga taa ambazo tunaita EGIA kwa ajili ya kuruhusu ndege kutua masaa 24. Mradi ushaanza, uko kwenye asilimia 17 ya utekelezaji. Disemba mradi utakamilika. Kwa hiyo tunatarajia Disemba mpaka Januari sasa tutaanza kupokea ndege kwa saa 24 za muda wote. Mwaka wa fedha wa 23 24 na mwaka wa fedha 24 25 tuna nyongeza ya abiria asilimia 17. Mara kwanza tulikuwa tunahudumia abiria 370,000, lakini kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni 30 mwaka 2025 tuna abiria 410,000. Kwa hiyo tuna nyongeza hapo ya asilimia 17, na projection pia kwa mwaka ujao tuna projection ya asilimia 15 ya nyongeza ya abiria kulingana na ndege, miruko na mituo kuongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na idadi kubwa zaidi ya abiria kwa mwaka huu na mwaka ujao.
Kwa jina naitwa Jamil Kasam, ni mkuu wa uendeshaji wa kampuni ya Flightlink. Kama leo tumeanzisha hiyo ruti ya Arusha Mwanza. Mwanza kama wote wanavyojua ni sehemu ya kuingilia Serengeti kwa karibu zaidi, na kwa utalii wa Tanzania ambao unaongezeka, sisi pia tunaongeza huduma ya watalii wanaweza kaenda Serengeti kupitia Mwanza. Pamoja na hayo pia kuna wafanyabiashara wengi ambao wanasafiri kutoka Mwanza na kurahisisha usafiri wa anga Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mazumuni yetu hiyo, na kwa ushirikiano tunapata kutoka mamlaka ya usafiri wa anga pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.